Yes, hello my good people. I hope you're all doing fine. I'm also doing good. So far so good. I thank God for everything. Yeah. It's kama ni mgeni kwa YouTube channel yangu, kindly make sure umesubscribe. Tell a friend, ambia a friend wa subscribe. At least tuinuane guys. In the previous videos that I've done, nimekuwa nikiona watu wakiulizia about Christine kama alipata watoto. Christine yule sister Anthony, I hope all you know her. Christine sister to Anthony mwenye alikuwa bosi wa Karen, Karen Kalumi. I think mnamkumbuka. Kumenyesha in this place, iko na matope, iko na matope, lakini sasa lazima kazi tufanye. You know you guys, kuna kitu nilihapa after mamu amepass. Kuna video nilikuwa nimewambia saa hii I'll do what pleases God and I'll do what it's better to save people's life. Afadhali niteseke but Mungu anilinde. Hiyo ndo kitu nimeomba Mungu, at least anipe hiyo protection, nifanye hii kazi, tufanye hii kazi pamoja, and you guys, you support me. Mtu huenda mbali juu ya support. If you support me in prayers, keep on encouraging me, then we will win. Kitu yenye nilisema ni I'll not let anyone else suffer in the hands of people who are doing, watu wenye wanafanya mambo mabaya for their own gain, alafu wanatesa watu wa Mungu. That will not happen. Nikiwa especially wale watu wako kwa mikono ya Penina and the husband. Though, guy, hapa nitapita wapi? Nini? Shit. Okay. Nimepita. So I was saying, especially those people in the hand of Penina na bwanake. Kama wewe ni Brian's Family fan, unajua Penina, unajua the husband.
Yeah, we are
We are here, we are back there.
Yeah. We are back here.
You know what they do. And ni vijana wengine hapo wananichekesha, kuna watu wanakuanga na vibes. Nimepita the wrong way. Hapa hakuwezi kuwa na njia. Guy, this place, we huku, just see the water. So huku sidhani kama kunaweza kuwa na njia. Let me look for a way as we talk, guys.
Nona yu enda nithi atuike no
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Yeah, at least now nimeona njia. So nilikuwa nasema kama ni Brian's Family member ama fan, mnajua who is Penina, mnajua bwanake ni nani, mnajua chenye wanafanya. I'll not keep on addressing it hapa kwa video for the sake of my even own security. So guys, nimerudi huku. I've been trying to call Christine, by the way. Kutoka mama pass, I tried so much to call her nimweleze na pia kumjulia hali. Unajua tulienda home abruptly bila kujua. It was not planned and I had to do so. But tulikuwa tumeongea na Anthony, nikamwambia I'll keep on touch na aendelee na kesi, though legally Legally haikuwa rightful kwa Anthony kuendeleza kesi ya Christine. The law doesn't work like that. Hawakubalingi, but we just let me stand somewhere at least I do this video nikiwa na amani. Yeah, I was saying tulikuwa tumeongea na Anthony, nikamwambia I'll keep in touch in case of anything and update, na nitakuwa na mcall in case nikijua yani kesi inaendeleaje, ndo watoto wa Christine waweze kupatikana. Na tulikuwa tumeplan wakipatikana na Mungu atuwezeshe, we look on a way yenye Christine anaweza hama secretly. But now when I went home, sijakuwa niki I've been trying to reach them out. Nimekuwa nikiwa, sorry, sijuangi Kiingereza lakini sijui kwa nini napendanga kuongea Kiingereza. Most of the time nikiongea I always find it easier more than Kiswahili, sijui kwa nini. So nilikuwa nikiwapigia simu. Anthony niye nilianza kupigia, ashiki, nikapigia Christine, hakuwa anashika bado. But now tumekaa home, was it 2 weeks? Yeah, it was 2 weeks. And even when I come back, I've been trying to reach them out. Nimejaribu sana kuwapigia, siwapatangi. So nikaona pia kwa comments people were concerned. Where did Christine go? Ulipata watoto wa Christine? Na sikuwa najibu. So I'm here not only to answer you but to work on that case. Tukienda tupate Christine alipata watoto, well and good. We'll thank God, we will celebrate, tutatoa sadaka na tujue venye Christine tunaweza msaidia. I don't know whether I'll find akiwa ashapata watoto. Kama hajapata, then tujue what is the progress, wamefika wapi, na tujue what we will do and at least apate nini, at least apate watoto wake. Si ni sawa sawa guys? So come with me. Yeah, this is the place. Nilikuwa naishi huku kitambo before nihame. So kunakaa vibaya but acha nisiassume Christine alipata watoto alafu akuwa hajawahi pata watoto. Siwezi jiforgive. So guys, let me just stop the video. Acheni nimalize video, nikishamfika huko kwa plot yao I'll start another video. Okay. So my lovely people, just come with me. Tumefika. Hebu kuja tuende tuanze huko kwa gate. So niko na msichana mwenye last time alikuwa ametushikia simu. I remember mnakumbuka nikiambia the caretaker niko na colleague wangu. So umeniambia Christine bado ako around?
Eh, namuona tu huko na bado ako na urafiki na yule caretaker.
Wako pamoja?
Eh,
Wanaongeanga na yeye?
eh,
Na unaonanga watoto wake?
sijawaona.
Na wanaongeanga nini kweli shule? Hmm? So my lovely people, nimewambia tumefika kwa Christine, niko na kasichana but kanakaanga around. Ameniambia anaonanga Christine na caretaker. I don't know what happened. Si niliwaambia nimekuwa nikiwapigia pamoja na Anthony, awapiga awachukuangi simu zangu. But just come with me. Kujeni twende tuangalie. Aya.
Ala, poa Mama Jeni.
Sasa
Uko poa?
niko salama.
Umefika huku aje?
Kwa nini nimekuwa nikikupigia simu, simu yako haingii?
Si niko na simu si, aje umepiga namba gani ukanikosa?
Si ni ile yako ama ulibadilisha namba? Nimekuwa nikikupigia for the last 3 weeks. Nilienda ushago. Sasa nawapigia mkiwa na Anthony, hakuna mwenye simu yake inaingia. Kwa nini ili happen?
Labda kama wewe una namba yangu, mimi simu yangu sijabadilisha, ni ile ile tu.
Niko nayo.
Hebu jaribu kunipigia tena, ama kwani kuna shida yoyote? Mbona umekuwa ukinitafuta
Hata inasema line busy mpaka ya Anthony, ama mmeni block. Na ni nini ili happen nini huku?
aje kwani?
Ulipata watoto?
Ah, watoto si wewe huku hata hiyo kesi iko na askari huko inashughulika.
Si niliacha huyo ameenda ndani ama?
Ulikuwa una expect unipate ndani?
Ah, si mambo na hiyo, lakini si hakuna shida, but so unaweza, naomba tu kama unaweza kubali kwanza aende tuongee kidogo.
Ngoja, kwani kuna shinda? Eh?
Kuhusu nini? Mnaongea kuhusu nini?
Ah, kidogo tu mambo yetu.
Ongeeni tu nikiwa hapa. Tumepata tukiwa tumekaa tu vizuri. Mbona unakujanga hapa kutukosanisha kwa nini?
Sijakata. Hata leo siwakosanishi kabisa. Nataka ni vile tu kuna ile mambo nataka kuongea na yeye tukiwa tu wawili.
Sasa hata tukuwa
Inahusu
Sio kuwakosanisha.
tumemaliza, hata hatujamaliza chenye tulikuwa tunafanya.
ni nini Mama Joina?
Nitatoka saa hii. Si uko around mama, mtaongea.
Ni
Siko around.
kuna shinda ama ni nini? Mbona unataka atoke?
Hakuna shida. Ni mambo tu kidogo nataka kukueleza. So hata hujakuwa ukiniona huku.
Mm.
Hata mimi kuna mambo yenye ilinifanyikia nilikuwa nataka kukueleza kidogo. But sasa ni somehow personal, sitaki kukueleza, maybe kukuwa na somebody else.
Oh. Si tu utoke tuongee alafu utakuja. Malizie hiyo story yetu.
Sasa kaa dakika ngapi juu sasa?
Hata ukai sana.
Sikai.
Unaona sasa
Tunipe kama hata 10 minutes nitakuwa nimemaliza.
sisi tuko na biashara tuko nazo na yeye.
Juu kuna mambo tunapanganisha hapa. Ndo maana. Lakini hata ka.
Kuhusu hata kama
Sitaka, nipe tu 10 minutes.
10 minutes ni mingi.
5 basi.
Acha tu.
Lakini wewe sijui mbona acha tu ni sawa basi, lakini simuonangi vizuri.
Mimi leo nimekwambia sijakuja shida na kutoka saa hii.
Hata ka. Acha nisikie anataka aje.
Haya.
Karibu. Christine. Kwani nini ili happen?
Kwa nini?
Ulipata watoto?
Si nimekuambia watoto kesi inashughulikiwa na askari huko, sasa mimi nitaingililia aje? Akipatikana ni sawa.
Aya, huyu nilimwacha ameenda ndani, alitoka. Si niliacha Anthony amemshika.
Eh. Ni hakuna makosa ako nayo. Huyu si yeye ako na watoto wangu. Utapata.
Osi ako na watoto. Na progress imefika wapi so far?
Askari bado wanawatafuta. Akipatikana ni sawa. Wakikosekana yote ni ya Mungu, akae Mama Juni.
Christine, unaongea hivyo?
Hmm?
Unaongea hivyo?
Kwa nini? Sasa wewe unataka nifanye? Watoto walipotea, askari wanatafuta.
Haya, aha.
Mimi nitaenda kutafuta wapi?
Haya, ilikuwaje tena mko na urafiki na huyu mwanamke na unajua ile mambo ulimuona mpaka alibadilisha key yako ya nyumba?
Hapana, huyo hakuna makosa alikuwa hata nilisikia vibaya sana by the way, hivyo nilimuongelesha vibaya. Imagine hahusikani na hao watoto Mama Joina.
How do you know?
Hahusikani kabisa. Tulikuwa tunamuwekelea bure.
Unajua aje kama tulikuwa tunamwekelea? Na Anthony ako wapi?
Mtu ni ako shughuli zake.
Na bibi yake mwenye ule mama mwenye tulikuwa tunachapa ile siku.
Si wako na yeye. Si kila mtu na maisha yake. Si kila mtu akae maisha yake vile anataka.
Oh my God. Christine, unajisikiliza? Mimi hata nilifikiria ulipata watoto na ukatoka huku ndo maana ushiki simu zangu ama ukazima simu for the sake of your security.
Sasa watoto wangu. Sasa
Mimi hata nilikuwa natarajia nikuje huku kwa hii plot Christine nikukosa.
niende wapi?
Nipate ulipata watoto na ukatoka hapa.
Mbona nitoke?
Sasa umekuwa marafiki na huyu.
Si hakuna makosa amefanya huyu Cecilia.
Hakuna makosa amefanya.
Hakuna makosa Cecilia ako nayo. Si unaona hata umekuta tukidiscuss mambo mengine hapo yetu.
Umejua aje hakuna makosa alifanya ama ni kujijazia tu umejijazia ana makosa yenye alifanya?
Sasa akichukua watoto wangu anawapeleka wapi? Tena si polisi walimwachilia kuonyesha hakuna watoto wangu wako na wao. So polisi wacha polisi watafute watoto wewe ni nini?
How do you know hakuongana?
Tena nini nakusumbua na watoto ni wangu na mimi nimeachia polisi watafute?
Christine,
Mbona unasumbuka?
Shida yako ni nini?
Christine, nini shida? Unajisikiliza kweli uko sawa?
Mungu akitaka wapatikane watapatikana, wakipotea pia niko sawa.
Utatoa wengine wapi?
Mungu atanipea wengine.
Uko sawa? Christine, yani unakuwa marafiki na caretaker na unajua venye amefanya. Watoto hujapata, umepumzika.
Wewe unataka nishinde kurandaranda?
Anakuzubaisha hapa na wewe uko sawa na hiyo.
Si watoto wanatafutwa, polisi wanafanya kazi yao, Mama Joina. Ayai.
Uko sure aje kama wanafanya? Kama Anthony mwenyewe hafanyi.
Sasa nitafanya?
Halafu pia mtu anafanyanga follow ups. Huko polisi umekuwa huko lini? Ama wamekupigia simu lini mwisho?
Waliniambia tu wakipata watoto watanipigia simu.
Walikuambia hivyo lini?
Like 2 to 3 weeks ago.
2 to 3 weeks ago, huo wakati tu nilienda.
Eh,
Huo wakati tu mama hivi alitoka hapa akashikwa akaenda huko.
eh,
Venye aliachiliwa ndo walikuambia watakupigia simu na ukatulia.
wakipata watoto. Si wameniambia wakipata watoto watanipigia simu.
Christine, Christine, hata ule mtoto mdogo hurumii.
Hebu nikuulize, nimemhurumia. Sijui yako wapi. Nitafanya?
Ni sawa hapo anaweza kukuelewa, but how can you come friends with your enemy? You are the very first enemy.
She is not my enemy.
She is not your enemy.
She is not. Si yeye ako na watoto wangu.
Si yako na watoto.
No.
Na ulijua aje si yako na wao?
Na feel tu kwa roho yangu si yeye ako na wao.
Na wako wapi?
Sijui wako wapi.
Na wakupe stress, wanaweza kuwa wamefanyiwa kitu mbaya Christine.
Hmm?
Hata una stress. Last time hata ulikuwa unaonekana uko na stress Christine.
Niliachia Mungu yote.
Mungu mgani Christine?
Si Mungu tu.
Umeachia Mungu mgani yote? Mungu anasaidianga mtu mwenye anajisaidia. Sasa hiyo Christine, na sikwambii vibaya, huwezi kaa hapa ukae tu utarajie watoto wakuje. Unaweza kuwa maybe hata jana ulikuwa umetoka kuwatafuta ama mmeongea na polisi.
Mm.
But 3 weeks ago, ni 3 ama ni 2 weeks to 3 weeks.
Mm.
Hujajua, hujapata
Ama tuwapigie saa hii tusikie.
wapigie.
Lakini si waliniambia watanipigia wao wenyewe.
So hata hujawahi wapigia back wewe.
Ah,
Ama kwenda huko police station kuulizia.
hapana.
Hujawahi enda Christine.
Waliniambia wakipata watoto wataniambia.
Na unakunywa vitu zako tu ukiwa settled kabisa.
Mm. Mm. Kwani nitajiua? Mm? Nitajiua juu ya watoto wamepotea na sijui wako wapi.
Na caretaker nini mnapanga naye?
Mambo yetu.
Kama gani?
Usijali, tunaongea tu, tunapanganisha mambo yetu.
Na sio mambo na kupata watoto.
Mm-mm. Hayo ni mambo mengine. Na nini shinda yako wewe? Kwani unasumbuka kwa nini na si watoto wako?
Najua umenishtua.
Aha. Aya.
Sio watoto wangu Christine, lakini
Wewe umewapata? Mi hata labda basi si ungekuja unaniambia wewe ulishindwa kutafuta watoto wako, nimekutafutia watoto Christine ndio hawa. Sasa unakuja kuniuliza oh, anga siendi kuwatafuta, oh nimekaa. Hata wewe unajua unisaidii. Au unisaidie hata wewe. So ufai kukuja uketi hapo uanze kuniuliza umeshangaa, sijui nimekaa aje na si eti umeniletea watoto.
sio mimi. Hata kitu yenye imenishangaza sana ni huyo caretaker. Unajua vizuri tulisanitize simu yake ukaona vizuri alibadilisha funguo yako. Na venye watoto wako walipotea, kama ulisahau, ulikuja ukapata hii nyumba ikiwa imefungwa. That means huyo mtu ni mtu alikuwa na funguo yako. Na the only person mwenye alibadilisha funguo yako ni caretaker.
Ati funguo yangu.
Kwa nini umruhusu?
Kia funguo yangu. Kiateka.
Si ndio? Kwa nini umruhusu mkuje mkae naye hapa Christine? Akuzubaishe kama ni watoto wanataka kutoa kidneys watoe. Mnakaa mnakunywa maji, mmetulia, mnapiga story mkicheka. Uliona hiyo, uliamua hivyo?
Kwani ako na funguo zangu? Hmm?
Si wewe uliniambia ni yeye ulikuwa unaachia funguo na tukasanitize simu yake hapa na Anthony ukiwa hapa.
Tulimpata na funguo.
Hatukumpata na funguo lakini tuliona messages.
Uko sure?
Unamkaribisha aje kwa nyumba yako?
Mi sioni ubaya ya Cecilia.
Huoni ubaya yake?
Cecilia ni mtu mzuri sana hata.
Uone ubaya wake.
Mm-mm.
Uone ubaya wake kabisa.
Cecilia ni mtu mzuri. Eh? Yes?
Christine, hujamaliza?
Eh? Bado tunaongea hapa, unaweza ingia. Eh, haujafungwa.
Umekaa? Umemaliza?
Tunaongea tu hapa.
Kwani mlikuwa mmekaa hivyo, unajua tuko na shughuli zetu. Kama unatoka saa hii ama nifunge?
Na funga tu.
Kwani sasa Christine, tutawahi maliza? Si aende tu.
Si Mama John uende, tutaongea siku ingine ama tuongee na simu.
Tuongee siku ingine, unajua venye nimetoka mbali Christine. Ni nini tena shida?
Sasa unataka tufanye? Ananiuliza watoto, anataka nifanye?
Saa watoto si tuliacha nini?
Eh, tuliachia askari hiyo kazi.
Si ni wanawatafuta, kwani hujamuelezea?
Nimemuelezea lakini sijui anataka aje hata yeye. Tena mbona ujaenda hata wewe unifuatilie uniletee watoto?
Mimi nimekwambia nimekuwa ushago.
Ungekuwa na watoto hapa, hiyo ni kitu ingeeleweka.
Nimekuwa nikimpigia.
Sasa kuja
Wewe unajua watoto sio wako na mimi sijakuja kukuuliza watoto.
sasa kukuja kutuambia na hujakuja na watoto.
Mwenye nauliza ni Christine. Mwenye nauliza watoto ni Christine, sio wewe.
We enda.
Sijui ni nini unaingililia kitu yenye namuuliza.
We enda, enda, toka uende.
Si niko kwa Christine, kwani niko kwako?
Tumalize tu. Hata kama uko kwa Christine. Kwanza Christine nikwambia sitaki huyu mama hapa kwa hii plot.
Umesikia sasa? Unataka nifukuzwe kwa ploti sasa wewe.
Sikutaki hapa, sikutaki hapa. Sikutaki hapa.
Mimi kusema kweli hakuna kitu nimekuuliza.
Kaka hakuna kitu umeniuliza, ninajua chenye umekujia hapa na unasikia mambo ya watoto iko kwa polisi.
Na sasa watoto na sio wako na siongei na wewe.
Na si ungekuja na wao basi, si ungekuja na wao kama unakuja kunini?
Kwani shida yako ni gani? Shida yako kwani ni gani?
Shida yangu ni uache kuja huku. Shida yangu ni hiyo.
Na wewe Mama Joina, si uache kukujanga huku. Juu unaniharibia by the way kwangu na mi nikitoka hapa sasa utanisaidia, utanipea pa kukaa.
Nitakuja huku wewe. Atakupea. Hebu atoke.
Ndio nashtuka. Mi sijui hizo siku zote anasema alikuwa
Atoke aende.
Unajua Christine,
ushago, aliniacha.
Si alikupigia, hajai kupigia simu.
acha nikuwa
Aliniacha. Anasema anapiganga simu yangu iingii.
Hajai kupigia simu. Kuna simu anapiganga.
napiganga inasema line busy. Hata ya Anthony
Hebu toka wewe uende wewe. Hebu toka
Huyu
napiganga
uende.
unasema ni mbaya ndiye amekuwa karibu na mimi.
inasema line busy.
Huyu mwenye mnaona ni mbaya, ndiye amekuwa karibu na mimi tangu watoto wapotee.
Huyu ndo amekuwa karibu na wewe. Aya, aya, ni hivyo Christine. Mimi I don't want anything to do with you. Chenye ninataka ni watoto tujue wako wapi.
Mi sijui wako wapi, niliachia askari.
Hata hivyo because hata wewe sasa hii unakuwa too much.
Watoto wa
Hii ni kitu inaweza shtakiwa juu umepoteza watoto na una reason aje unashikana na huyu na unajua vizuri.
Oh, ulikuwa unataka mshikane na yeye?
Ana watoto, ana watoto wangu.
Sikuwa nataka ashikane na mimi, but what I want ni the kids wako wapi?
Ungekuwa mzuri ungekuwa na watoto, ungeleta hao watoto hapa.
Exactly.
Eh.
Haina shida
Nimekuuliza hivyo.
Sasa mimi nimekuwa na yeye
wewe aya, yeye ni mzuri kwako, amekuwa karibu na wewe, si ndio?
At least.
Ako na watoto. Saa hii mko na wao.
Ana lakini at least hakuniachanisha kama wewe.
Hizo 3 weeks, hizo 3 weeks, hizo 2 weeks zenye nimekuwa nje, ingekuwa maybe nilikuwa hapa, ningekuwa tushapata watoto.
Kama venye wewe ulienda.
Basi mbona wewe uliniacha?
Ndo ningekuwa mimi ni mba.
Mbona wewe uliniacha?
Nilienda hata tulipoteza our mom. Nimekuwa burial hata nyumbani.
Lakini hata hiyo simu hakuna simu ulikuwa unapiga. Hakuna. Hebu enda, hebu enda, hebu toka.
Wewe na si wewe nilikuwa napigia, shida yako ni nini?
Ai. Huyu ni nini? Christine, simwambie atoke kwako.
By the way, ishia.
Enda.
Ishia.
Ai, we.
Sitaki mashinda. Ishia.
Situletee.
Wewe kwa nini unanifukuza na siko kwako?
Toka, uko kwangu kwa plot yangu. Hebu toka, jipe shughuli mama. Hebu toka. Ha?
Mama Joy naenda. By the way, enda. Sitaki mashinda mingi mimi. Toka uende.
Hebu toka.
Christine, unaniambia niende?
Toka. Toka.
Haya.
Kwani unasikia nini? Unasikia na nini tuongee nayo? Ama tuongee tukihesabu ndio utoke. Hebu toka.
Unaniambia niende Christine?
Toka.
Mimi sema ukweli sitaki mambo mingi Mama Joina.
Si utoke. Toka.
Please.
Kuna wewe anasikianga na nini?
Christine, unaachilia watoto na unaniambia niende?
Ku mama anasikianga na nini?
Of all the things we've been through. Wewe unaniuliza kama nitakupea mahali pa kukaa. Ni nani walikuleta hapa?
Utanipea, si uliniachanisha na mashinda zangu kaenda.
But niko na my own problems, Christine. Venye tulikusaidia ukatoka huko ukapata nyumba hapa.
Sasa basi
Huyu ndo alikuleta hapa.
let me deal with my own problems.
Yeah.
Go.
Na sasa amekuwa ashakwambia hivyo, nini nakusumbua wewe?
Go in peace. Enda. Sitaki.
Nini nakusumbua?
Unajua my problem ni kitu yenye inaniuma na tukitokosana na wewe ni wewe.
Ai wewe.
Me, I'm not talking to you.
Kwani tukiko kwani unataka tutakosana wewe?
Si uko kwa nyumba yako na sijui kwa nini unaniongelesha.
Kwani unataka mimi nimekwambia tunataka tupendane na wewe? Nimekwambia alafu si utoke basi, enda.
Siwezi pendana na wewe na siwezi taka hata kupendana na wewe. Basi ndo nakwambia si uko kwako ninyamazie. Acha Christine aniambie nitoke mimi.
Toka.
Na si amekwambia utoke.
Lakini sio wewe. Na si unyamaze, ni nini unaongea?
Si nyamazi, toka.
Si uko kwako.
Toka.
Acha nikwambie kitu, nitatoka niende, lakini
Niambie kitu, niambie kitu. Unashinda ukiniambia, unaniambia kitu nini?
chuma chako kimotoni.
Enda! Toka uende, enda!
Acha kunishautia naye.
Shika uende.
My friend.
Toka!
Tusifike hapo. Unataka kunichapa?
Tusifike kwani? Toka.
Si unipige basi.
Sikupigi lakini toka.
Unataka kunipiga?
Utatoka.
Si unichape?
Ah, sitaki vita huku, tokeni.
Si unipige. Naona umeamka na vita mingi,
Toka, toka, toka.
We enda.
unachukua kipochi yangu, si unipige.
Chukua vitu
Toka, Mama Jaina.
Si unipige.
zako uende.
Unajua wewe ni vile nakuhurumia juu uko sawa.
Ah, ati siko sawa.
Ye yuko sawa. Wewe umemfanya akuwe vibaya.
Siko sawa.
Mimi naweza hata kasirika to deal na wewe.
Si ukasirike.
Juu unakuwaje?
Ah!
Niachilie. Unakuwaje Christine?
Ati anasema siko sawa.
Unakuwaje Christine umetulia hivyo
Yai.
We.
umepoteza watoto na unashikana na huyu?
So unataka nifanye?
Wewe hata acha niachane na kesi yako ni special.
Enda.
Basi toka uende.
Your case is special. Na wewe acha
Enda, enda.
Bye.
nikwambie kitu. Kuja twende mama, kuja twende.
Ah ah.
Mfungulie, mfungulie, mfungulie.
Kuja twende. Wewe acha nikwambie kitu wewe. Hata acha siongei na huyu.
Enda, enda ukiendanga. Enda.
Nimekwambia chuma chako kimotoni.
Shida ukiingia motoni, motoni kusema enda
Utakuja kunipigia magoti
Toka kwangu.
kabisa.
siku moja.
Enda goti mimi nikupigie wewe ni Mungu.
Nimekuambia. Nimekuambia
Basi.
Ah!
haijaisha leo.
Enda ukiendanga.
Toka!
Haijaisha leo nimekuambia.
Enda ukiendanga.
Toka!
Enda, enda ukiendanga.
Siendi nikienda, nitarudi.
Enda ukiendanga.
Toka kwangu.
Nitarudi. Na saa hii nitarudi kwako, nitauliza mpaka kwako. Sitarudi hapa kwa Christine.
Siulize, uliza, ulizia kila mtu.
Nitarudi mpaka hapa kwako.
Enda!
Acha kunisukuma bwana.
Ndiye.
Acha kunisukuma we.